Kabisa. Yeremia 6:2 anathibitisha maneno kwamba binti Sayuni aliye mzuri mororo nitamkatilia mbali. Kwa lugha nyingine anamaanisha kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa ana mimba karibu na kuzaa anawakilisha watu wa Mungu, kanisa. Hapo ameitwa binti nani? Yeye ni binti Sayuni. Na niwaulizeni, Mungu anapoongelea binti Sayuni anaongelea taifa gani kwa wakati huo? Israeli. Ndivyo ilivyo. Twende kidogo tuone kitabu cha Isaya 51 fungu la 16. Na kuuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye anatajwa anawakilisha watu wa Mungu, yaani kanisa. Turudi Ufunuo 12. Ufunuo 12 sasa, fungu la 5 na la 6. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Wakati Yesu anazaliwa, Herode alitafuta kumuua mtoto. Kumbuka yule joka ni Shetani, naye alitumia kitu gani? Alitumia serikali ya wakati huo ya Kirumi. Watoto wakauawa, lakini yule mtoto Yesu ambaye amezaliwa kutokea taifa gani? Israeli, ambayo ni Sayuni, watu wa Mungu, akachukuliwa kwanza akafichwa. Lakini joka hakuishia hapo, akaendelea kumshambulia tena zaidi. Fungu la 6 kwenye Ufunuo nasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Wale ambao wamefuatilia tangu mwanzoni, tunapoongelea mwanamke hatuongelei mwanamke kama mwanamke, ina maana tunaongelea kitu gani? Kanisa, yaani watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati shetani anatafuta kulimaliza kanisa kwa kutumia utawala wa Kirumi, Mungu akalichukua likaenda porini. Ezekieli 4:6. Tuangalie hizo siku, hiyo miaka ni miaka ikoje? Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Haleluya, haleluya. Amesemaje? Siku moja kwa. Sasa turudi kwenye ile fungu letu sasa tuone fungu la 6 la Ufunuo pale. Yule mwanamke akakimbilia. Sasa neno mwanamke tuliondoe, maana mwanamke ni kanisa, si ndio hivyo eh? Kwa sasa hivi tusisome yule mwanamke, tuseme lile kanisa. Tuko sawa? Lile kanisa likakimbilia nyikani, ambapo Mungu ana mahali palipotengenezwa. Ona, ambapo ana mahali alipotengenezwa na Mungu ili lilishwe huko kwa muda wa miaka. Tumesema zile siku tunaondoa, maana yake ni miaka. Miaka mingapi? 1200 na nini na 60. Tusonge mbele kidogo. Tunakubaliana Biblia imetuambia kwamba siku moja kiunabii ni sawasawa na mwaka. Kwa hiyo tumekubaliana kabisa kwamba ni miaka 1260. Tuko sawa? Sasa tuangalie vizuri, kiunabii imeonekana wazi kabisa, ilianza mwaka wa 538 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 1798 baada ya Kristo. Kuna vigezo gani vya kusema kwamba kanisa kweli lilipotea kwa huo muda? Fungu la 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Nami niwaulizeni swali tena, kwa mujibu wa unabii, mwanamke ni nini? Joka ni nini? Kwa hiyo shetani analiudhi nini? Analishambulia kanisa. Ni kweli Wakristo waliteswa, hasa kuanzia mwaka huu ambao nimeutaja 538, na ilikuwa si rahisi, walikufa wengine. Wapo wengine ambao walipelekwa katika viwanja vyenye simba, nao wakaingizwa humo ndani, simba wakafunguliwa. Lengo tu wakane imani ya Ukristo. Na wakati huo, kumbuka vizuri sana, Ulikuwa umechangamana na kitu gani? Na upagani. Kwa hiyo wakaanza kuteswa wale ambao walisema tunasimamia Biblia na Biblia peke yake. Walipitia vitu vingi sana. Sasa sikiliza, kuna jenerali mmoja ambaye anaitwa Belisarius. Yeye mwaka 528 baada ya Kristo alipewa amri, 38 samahani, alipewa amri na Justinian kuwamaliza wote wanaopinga mafundisho ya kipagani ndani ya Ukristo. Akaambia, nimekupa mamlaka, wote ambao wanajaribu kupinga mafundisho ya kipagani kamata, ua. Na akafanya hiyo kazi. Wanahistoria wamethibitisha haya, nami nanukuu kitabu kinaitwa Historia ya Upapa, kitabu cha 4 ukurasa 334, anasema idadi kubwa walifukuzwa kwenda mbali na makazi wakiwa na wake zao na watoto wao na kuchapwa wakiwa bila nguo. Ilikuwa sio zoezi rahisi, kisa tu wakane imani. Lakini ilipofika mwaka wa 1798, jenerali anaitwa Berthier naye akatumwa na mtu anaitwa Napoleon. Alitumwa kwa kazi moja tu, kwenda kumkamata askofu wa Rumi, kwa sababu huyu jenerali Berthier ametumwa na Napoleon, akaambiwa kamkamata huyu kiongozi wa dini na serikali kwa pamoja. Akafungwa. Na mwaka wa 1798 alipokamatwa na kufungwa, mateso kwa Wakristo yakakoma. Haleluya. Ndipo wakaanza kurudi. Ikatimia ile miaka ambayo Mungu alisema ni 1200 na nini, vile vile jinsi ambavyo Mungu alitaja katika unabii wake. Sasa unaweza ukasema inakuwaje Napoleon amtume Berthier wakati Napoleon ni mpagani? Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. Anaweza kumtumia mtu hata Idi Amin yeyote. Maana ukimuuliza Mungu, sasa mbona unamtumia Idi Amin? Anakuambia ni wa kwangu. Hata wa zamani. Nataja waliokufa ili angalau unajua nasema marehemu ili ambao unaweza kidogo ukamsema akiwa hai, wanasema wamemshika kidogo. Sikiliza Ufunuo 12 fungu la 17. Zingatia haya maneno. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ili fungu lifuatilie vizuri tena. Tumesema joka ni nani? Kwa shetani akamkasirikia nani? Kanisa. Sawa sawa. Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Ina maana kama yule mwanamke kahaba alikuwa na mabinti zake ambao ni makanisa madogo madogo, vivyo hivyo na huyu mwanamke ambaye ni kanisa moja la kweli lina makanisa mengi yamejaa dunia yote. Kila mahali ukifika, watoto wa huyu mama utawakuta. Haleluya. Sasa unasema nitawatambuaje? Kama nilivyokusimulia, ukimwona baba yangu na mama yangu utamtambuaje kwamba amenizaa? Ni kwa kuangalia. Haleluya. Sasa utatambuaje? Anasema ukitaka watambue wafuasi wa kanisa la Mungu wanashika amri za Mungu, wana imani ya Yesu. Ukiona kanisa lolote linakwambia amri za Mungu zimepitwa na wakati, jua mama yake ni nani? Kahaba. Kama umenielewa, nipungie mkono. Kwa ukisikia tu unaenda kwenye kanisa wanasema sisi wakati huu tunaoishi amri za Mungu hazina kazi, wala usitafute kumulika. Unajua kuna ule undugu wa kumulika kwa tochi, sio kama mnaufahamu undugu wa kumulika kwa tochi, na huu unatokea mara nyingi ukipata madaraka. Kama sasa hivi rais wa nchi hii anaitwa nani?
Sasa sasa hiyo ni tochi sasa. Wewe ishia tu useme ni rahisi basi. Hapa hatuongelei undugu wa kumulika kwa nini? Uongo kabisa. Anakuambia ukitaka wajue wazao wake wana sifa kuu mbili, sio tatu, ni mbili tu. Utawakuta wao katika maisha yao, katika mahubiri yao, wanasema amri za Mungu ziko pale pale. Utawatambua. Lakini ukiwauliza, nyie mnawezaje kushika amri za Mungu? Watakujibu, hatuwezi kwa nguvu zetu, ila tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, Yesu Kristo. Ukitaka uwatambue, hawana majigambo. Sifa yao ni wanyenyekevu. Mama yao ana vazi jeupe, mnyenyekevu, mpole. Kwa hiyo ukiwauliza, hivi nyie mbona mko hivi, hutasikia wakitamba, maana wao hawakwambii wewe utachoma moto, wewe utaungua, wewe wao wanakwambia njoo kwa Yesu akupe nguvu ya kuishi kama sisi, maana sisi hatuwezi, ni yeye anatuwezesha. Wana amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa nataka niongee hii statement, inaweza ikakuchanganya, ila ukiitafakari mpaka saa 6. Mungu sio mwanademokrasia, na huwa ni nani? Kwa sababu mara nyingi umewahi kusikia watu wakisema Mungu ni mwanademokrasia. Sio. System ya Mungu ya kiutawala inaitwa monarch system. Ndio maana katika utawala wa Mungu hutasikia rais wala waziri mkuu, ila utasikia mfalme, utasikia bwana. Ndio hivyo au sivyo? Kwa lugha nyingine ni mfalme. Sasa unisikilize vizuri ili uelewe amri za Mungu na imani ya Yesu. Katika mfumo wa kidemokrasia, demokrasia inasema wengi wapo, ndivyo ilivyo. Mfumo wa kifalme unasema anachokitamka mfalme kinatekelezwa. Haleluya. Ndio maana katika amri 10 za Mungu Kutoka 20 kuanzia fungu la kwanza hutasikia statement hii. Kuna statement za kifalme na za kidemokrasia. Ngoja nikuonyeshe, kama mwandishi angekuwa ni mwanademokrasia, yaani Mungu mwenyewe, angesema maneno haya: ninawapatieni amri 10, mtengeneze kamati za kuzijadili, alafu nitakuja tujadiliane tuone mnazikubali au. Hiyo ndiyo demokrasia. Jamani, ninasema uongo? Nyinyi si ni mashahidi hapa. Kuna wakati taifa letu ulikuwa unazungusha hapa katiba pendekezo ili watu waanze wachunguze, wapeleke mapendekezo yao. Ukiona mfumo wa nchi unakwambia chunguzeni hilo jambo, katiba yetu, ili baadaye tuipitishe, jua nchi yako inaongozwa kidemokrasia. Sikiliza statement za kifalme. Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kuna kura hapo? Sasa mimi sielewi watu ambao wanakaa chini wanajadili vitu vya Mungu, tutende au tusitende. Wanawauliza, mnafikiri Mungu ni rais? Rais anachaguliwa kwa kura za nani? Tunakwenda vizuri eh? Hiyo ndio demokrasia. Mfalme anakuwa madarakani kwa haki ya kuzaliwa. Haleluya. Kwa hiyo kinachoangaliwa tu ni kwamba huyu ni mtoto wa nani? Kazi imekwisha. Mungu ana haki ya kututawala. Yaani umpigie kura usimpigie, ni mfalme. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu ni Mungu tu. Kwa hata kama ugombe, unakuta mtu anagombana gombana. Unagomba nini? Elewa system ya Mungu ya kiutawala wake. Utawala wake sio utawala wa kibepari. Mabepari ni kwamba mwenye pesa nyingi ndiye mtawala. Ndio system ya kibepari. Kwa hiyo hawa watu wana amri za Mungu, lakini pia wana ushuhuda wa Yesu. Amri wanazishika Sifa nyingine, hawa watu au hili kanisa linapinga ibada za sanamu. Haleluya! Maana kwa mujibu wa Biblia, Mungu mwenyewe amesema usijifanyie sanamu ya nini, wala mfano wa kitu chochote kilicho wapi? Juu mbinguni kuna nani? Alafu kuna nani? Kuna Yesu, alafu kuna nani? Kwa hiyo anakuambia usije ukatengeneza sanamu ya chochote ambacho kiko juu mbinguni, na hata kitu ambacho kiko hapa duniani, hata ambacho kiko majini chini ya dunia. Lakini Mungu anakuambia usivisujudie wala kuvitumikia. Hizi ni sentensi mbili zinaweka muhuri tu. Maana mmoja anaweza kusema mimi siabudu ila naheshimu. Usivisujudie. Ni kweli huabudu, lakini swali, je, hutumikii? Ikichafuka huifuti? Shike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chumvi. Ukitaka ujue kanisa la Mungu utakuta linapingana na mambo kama haya. Lakini ukitaka ujue kanisa la Mungu linasisitiza amri zote 10, sio 9 wala sio 8. Lenyewe linasema zote zote. Ukisikia kanisa lolote linakwambia katika zile amri 10 tunashika 1, 2, 3, 4 tunaacha, tunakuja 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jua mama yake ni rahisi. Kuna vitu unaweza ukavificha duniani, lakini sio urithi wa kuzaliwa. Ukificha kwa sura na ukamata kwa DNA, itakuonyesha iko wazi. Kanisa la Mungu lenyewe linasisitiza zote 10, na lenyewe Mwokozi wake ni Yesu Kristo peke yake. Ukisikia kanisa linakuambia tuna wokovu kupitia mwingine ambaye sio Yesu, au Yesu anasaidiwa, kwamba unatoa ombi linaenda kwa waziri, umenielewa? Alafu ndipo lifike. Unajiuliza hii ni design gani? Sasa hebu naomba unisikilize vizuri kabla sijamalizia. Changamoto iko hapa. Kuna vitu ambavyo vikishaingia kwenye ubongo ni ngumu kuvitoa, na shetani anajua kabisa, anaelewa. Nilikuwa nasoma sayansi ya tabia. Wataalamu wa akili wanasema kitu chochote unachokifanya kwa kukirudia rudia kinajenga tabia. Niko sawa? Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anampenda sana Mwalimu Nyerere sana, yaani ni kama Nyerere alikuwa kama hero wake, mpaka nguo alikuwa na zile za Mwalimu Nyerere. Sasa Mwalimu Nyerere wakati anatoa hotuba zake, kwa wale waliomuona wenye umri wa kutosha kama sisi, unajua kwa sababu nimenyoa ndevu jamani, leo siku ni kiza kidogo. Mwalimu Nyerere akiongea mara nyingi sana, kuna wakati alikuwa anapenda kufanya hivi. Tuko sawa? Sasa huyu jamaa kwa kumkera, ikawa na yeye akiongea kwa anaongea anaongea. Sasa ikamkera ikafikia siku moja nikamwambia, hivi una habari kwamba kila ukiongea unafanya hivi? Hapana bwana. Nikamwambia ukifanya hivi mimi nitakushtua. Kwa hiyo wakati anaongea anaongea, nikamwambia hey. Sasa kwa nini nimefanya hivyo? Yeye. Sasa wataalamu pia wa akili wanasema ukihitaji mtu aache tabia fulani, lazima umjengee kitu mbadala cha kuondoa kule. Mfano, Ukiendelea kumtishia kila siku huyu mtu akijaribu kupandisha hey, anashusha. Kwa hiyo ile hey inakaa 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 mpaka anaikumbuka hata akiwa mwenyewe. Akijaribu kufanya anakumbuka hey, anaacha. Sikiliza vizuri, utanipata vizuri. Nakwenda kumalizia. Katika jeshi kuna kitu ambacho tunakiita military psychology. Usione wanajeshi kila wakati wanaambiwa mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mguu sawa. Sasa mbona wanatuhangaisha tukiwa jeshini? Kwa walioenda jeshi unaweza ukaniuliza mchungaji Maholi, utaniuliza sikia mguu upande, mguu sawa, tembea. Unaweza kusema mbona wanahangaisha watu? Na mwingine anadhani kwamba eti ni mazoezi. Mazoezi kiukweli ya kijeshi sio mguu upande mguu sawa. Wana mazoezi ambayo ni mazoezi kweli, utakumbuka mama na baba na hawapo. Mguu upande mguu sawa, kazi yake ni nini? Ni kutengeneza saikolojia yako ili ikubali command. Akakuwa na mwanajeshi hapa amejificha, amebaki na alitoroka. Hapa mbele akaja kanali akasema tu hey, unasikia kule sema afande,